Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nikulete huku kwengine kwenye jambo jipya hili. Inasemekana bwana, kuna mmoja kati ya mavideo vixen ambao waliwahi kufanya kazi na Diamond ni mjamzito. Za chini ama za ndani, inasemekana mimba ya Diamond Platnumz. Yule baba naye, baba ana watoto yule.
Jamani mengine jamani mengine wampunguzie mwanangu.
Ndio
He. Kweli.
watu wanasema hivyo,
Lakini kwa yeye hata tusishangae.
inawezekana
Hatujui. Tusishangae. Ni si mtoto wa kiume, si simba bwana. Simba yuko porini huko.
na sisi kama mashangazi tuko tayari kupokea wote wanaokuja. Au wewe bibi unasemaje?
Mimi mpaka wa kuolewa. Azae mtoto wa halal ndani ya ndoa. Ndio raha. Apate mke mwingine aoe tena azae huko. Labda hivyo.
Apate mke mwingine au
Si ndio mwanamume sikaruhusiwa?
wanne?
Ndio. Kwa hiyo akioa sio vibaya akapata na watoto tena.
Sasa.
Mtihani wa hesabu.
Na ni ngumu kufanikisha huu mtihani.
Kwa kweli x minus y hiyo kuwa ninasema kila siku. Unaambiwa x minus y jibu lake hulijui.
Hapo hujui jibu lini.
Mtihani wa hesabu. Kumbe ile x ni namba na ile y ni namba.
Lakini hujui.
Ndio hujui. Mtihani huo.
Tafrani hii.
Kwa kweli sana.
Lakini yule baba ana mambo, kila kukicha tunakuja na jambo lake jipya.
Bado hajashiba. Hajatosheka bado. Bado damu inakwenda, inamtembea.
Kivipi?
Damu inamtambaa na kujiendekeza pia. Unajua kama ukisema na roho yako mimi nishafika umri huu, niko hivi, na kupenda kuzungumziwa na wanawake. Unajua kuna wanaume fulani wanapenda sana kuzungumziwa na wanawake. Litokee hili mwanamke huyu azungumze hivi, kutokee hivi mwanamke azungumze hivi, yani wako watu hao wanaopenda kuzungumziwa sana.
Kwa maana anahisi kuzungumziwa ndo kila kitu kunampeleka mjini.
Inawezekana ndio kutrendi kwenyewe huko kila siku, kazungumziwa na mwanamke huyu, kazungumziwa na mwanamke yule, leo nani kamunfollow, leo nani kamchamba, hivyo.
Kwa maana yule baba inawezekana akawa anapenda sana kuwepo mitandaoni, ndio maana
Anapenda, sio mitandaoni, anapenda kuzungumziwa na wanawake. Kwa sababu kama mwanamume hupendi kuzungumziwa na wanawake, haiwezekani vikatokea vitu hivyo. Lakini na kule kwenye familia kule nako.
kuna jambo sio bure.
Kala moto kule.
Pengine inawezekana ikawa familia ndo sababu ya mambo yote haya.
Kule kaa la moto, nakwambia ukweli. Kule kaa la moto kule.
Mama, jambo limekuwa zito.
Kuzito. Zito kweli zito.
Au ndo kwa sababu hatakiwi?
Inawezekana pia, si unajua. Sio Wazaramu wenzako.
Cheke mie.
Ncheke kicheke kweli.
Kwa inawezekana ikawa hiyo ndo sababu pia.
Inawezekana sababu wifi naye tena anachangia umo umo. Wifi akiwa hakupendi bwana, uingie sehemu wifi hakupendi, alafu wifi yeye na yenyewe umpate ndio huyo wa kwenye mitandao sasa. Wifi mara yuko hivi, mara yuko hivi. Wifi ya kudoboe, wifi ya kuzodoe, ndio hivyo.
Wifi ya kuchambe na hujui hasa unaenda wapi unarudi, ila ushashushuliwa.
Kisa nini hujui? Kuna mawifi wengine kwa kaka zao. Kaka yao akipata mtu yule ambaye hawamtaki wao, basi wewe ndio ambaye unaona ndio mimi namtaka mwanamme, mwifi anitaki, potelea mbali.
Mimi ndo ninayemtaka.
Mbona utakiona kilichomtoa kanga manyoya?
Na utajua nimetoa kitu gani.
Kila akiamka ana wewe, anawatafuta wale maex wa zamani wote, wale mashangingi wa zamani anawatafuta, atawaambia hivi, atawaambia leo fanyeni hivi, kesho fanyeni vile.
Sawa sawa.
Ndio mawifi walivyo.
Na mawifi wa Tanzania tu.
Mawifi kijiba cha moyo.
Na mawifi wa Tanzania wanatuchosha.
Sana wanakaraha.
Ila wanasema aliyowapatiaga alikuwa Gazari peke yake.
Wifi mzungu tu. Upate wifi mzungu yeye hata hajali.
Hana muda na
Lakini hawa mawifi wa Kiswahili wameolewa leo, kesho wameachwa, mara wana trendi, mara wana nini?
Wazaramu.
Karaha tupu.
Tafrani minal bala.
Ghurbani hasa.
Bwana, jambo jingine mama nataka ugusie kidogo. Huba limerudi mama. Huba limerudi. Huba kushoto, huba kulia. Baba na mwana huku mama na mtoto. Mambo rere lele kujisemea wenyewe nyuma maneno yao. Harmonize bwana sasa rasmi katangaza, katuonyesha na pete juu, karudi tena kwa Kajala.
Usiachie mdomo wazi hivyo. Sema neno, sema jambo mama. Sema jambo, usiachie mdomo wazi. Usha pumzi nzito.
Kweli
Inasemekana lakini kwamba Kajala ana mimba kwa mujibu wa Mwijaku. Mwijaku naye mbea.
kwa ana mimba ya huyu baba. Huyu baba ana mimba yake. Mungu we Mola mlinde mwenyekiti. Haki ya Mungu.
Mama ghafla mwenyekiti kahusishwa.
Hatari.
Tayari.
Wamerudiana.
Tumewekewa public kabisa juzi hapa. Baba nama.
Unajua mwanamke ukipata mwanamume ambaye anakujulia, anakupatia, anakuwezea, basi huwezi kumwacha hata awe na kasoro gani.
Abadan ya siku. Atabadilisha wanawake, utalia utarejea.
Ndio ile watu walisema mume wangu simwambii niache kila kijiti na utamu wake, basi itakuwa muhogo wa yule umemkolea vizuri sana.
Inawezekana.
Kila kikaa kilala na uota muhogo wa Kimakonde.
Inawezekana.
Muhogo wa Kimakonde ndio maana hawezi kuuacha.
Si bure.
Maana haiwezekani. Wanawake sisi unajua tunapenda mtu ambaye anakupatia hasa kitandani.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ye kitandani anapatiwa yule.
Na ndio maana karudi. Na unajua aliandaa sherehe alikuwa Paula.
Ndio. Mtoto kaanda sherehe.
Kaandaa sherehe mamake kuvishwa pete mara ya pili.
Mtoto. Vizuri, sio vibaya.
Ndio jambo jema.
Amtakaye mama ndio baba yako.
Ndio babako hata ufanye vipi?
Hata akiwa nini, hata akiwa nini nini ndio baba yako.
Amtakaye mama hata akiwa
Ndiye baba yako. Hata akiwa mnini mnini ndio baba yako tu.
tufanyaje sasa? Ndio anatoka chumbani kwa mamako asubuhi.
Ndio unamuona na taula anatoka asubuhi na najua pale kuna kitu kimefanyika kwa mamangu. Mtihani wa hesabu. Ndio baba yake.
X kujumlisha na Y.
X minus Y. Kwa kweli ndio baba yake, tena atafanyaje mtoto?
Hatuna jinsi. Inatubidi tu tukubaliane na kila swala.
Mungu awasaidie waoane tu sasa.
Na kwa makadirio unaona ndoa?
Siioni.
Kwa nini?
Sijaiona bado ndoa.
Kwa nini?
Na kama wataoana hizo mbiringe biringe zitazokuwepo huko,
Tashtiti
sio ndogo.
Hivi mama, kwa mfano ukimwambiwa umtafsiri Juma Lokole ile siku alobeba mabango na kusema Kajala kasema hataki ahusishwe na mtu yoyote, hatarudiana na mtu yoyote, alafu penzi limerudi kama hivi, unafikiri unamtafsiri vipi?
Juma Lokole mnafiki. Mnafiki tu kama wanafiki wengine basi.
Usikute taja tu siku ile alileta.
Nakwambia mnafiki, pengine alikuwa anaenda kwa Harmonize anamgaia hela hivyo hivyo, lakini si hatujui.
Ndio.
Mnafiki tu.
Na unaambiwa alikuwa marafiki Juma na Hama.
Ala.
Mambo ni mengi.
Te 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 tere te ne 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 kweli. Mama we ntilie.
Taki mie. Ya dunia ni mengi mama.
Hatari. Ai.
Ndio hivyo.
Ya dunia kweli ni mengi, leo ndo nimeyajua kama duniani kuna mambo mengi hatujayaona kweli, lakini ikifika dunia ndo tuliambiwa dunia ya mwisho kutatokea vitu vingi vya ajabu ajabu.
Na mengine bado hatujayaona kabisa. Tafrani mnabala.
Mungu atusaidie, Mungu atustiri. Sasa hivi zinaa ndo zinazopewa trending, zina watoto wa zinaa ndo wanaopewa trending, lakini mambo ya kheri wala huwa hayasemwi.
Allah. Ni kweli. Uyaone sasa. Ni kweli.
Kwa nini watu wasizungumzie huko Iraki, huko Sudani, huko nini, lakini wanazungumzia kila siku maneno ni hayo hayo, kila siku ni hayo hayo.
Ni kweli. Ni kweli.
Mungu atustiri kwa kweli.
Allahumma amin. Tumalize na ile chai kwanza nilokuta unaipika. Ile chai ya nini? Mimi mpaka nikataka niombe, mama hebu nipe chai kidogo ninywe.
Kweli. Ile chai bwana, nimezindua rasmi chai yangu, chai ya kungumanga.
Naam.
Hata Instagram nimeweka chai ya kungumanga. Mimi ni mbunifu wa vitu hivi vya chakula chakula, hasa kwenye mambo ya chumbani, ya faragha ya mke na mume. Na ninajua sasa hivi watu wengi wana gonjwa zito, gonjwa la kutokuwa na hamu ya tendo la ndoa. Mtu akiwa na mumewe ndani ya nyumba, mtu anaweza akafika miezi miwili hajalala na mumewe, anamwambia babu sogea huko, mimi sijisikii, sina hamu.
Kuna mwingine ana mwaka.
Kweli atakuwa mgonjwa, sio mzima.
Jackie kasema ana mwaka hajakutana na mwanaume.
Chai inamuhusu.
Inamuhusu chai, sio mzima, haiwezekani. Mwanamke hasa unayekula ukashiba, alafu usiwe na hamu, awe usintanie. Sasa ile chai ni chai ya mahaba, chai ya kumnywesha mume, ukajinywesha na mwenyewe. Chai kwanza ile ina zabibu. Inaleta majibu.
Sina mbili.
Tena chai ina almond, yani chai ina asali, chai ina vitu vizito vizito. Ile chai ya kungumanga wasidhani ni nyepesi nyepesi.
Mimi nikajua chai ya maziwa nilivyoiona.
Chai mwanangu, chai ya mahaba, ya maziwa lakini ya mahaba ile.
Aka.
Ukimnywesha baby love na yeye akikunywesha, yani raha.
Love.
Usiku mnaimba tu, mnasoma gazeti tu. Mnasoma magazeti tena.
Kumbe ndo kazi yake.
Ndio.
Sasa kwa ile chai anakunywa mwanaume au mwanamke?
Wanakunywa wote, mke na mume.
Okay. Na inapatikana vipi sasa mtu akihitaji kwa mfano?
Anapiga simu. Piga simu, nataka chai vikombe 3, 4, 5, 6 au chupa nzima. Chupa moja nauza 75,000.
Okay. Na chai moja una kikombe kimoja?
Kikombe kimoja nauza 5,000.
Okay. Sawa sawa. Kwa maana hapo chupa moja ina consist vikombe vingapi?
Chupa moja inatoka hata vikombe 8 hata 10 vinatoka.
Sawa sawa. Mambo ni mengi.
Sana.
Huku tuna kashata, huku tuna chai.
Chai. Huku tuna pia natengeneza mpaka mchuzi wa kungumanga.
Alafu tuna ute. Msiniambie.
Ndio, uji, kahawa, kila kitu.
Sawa sawa. Kwa maana sasa hivi full package ya vitu vya chumbani inapatikana kwa Mama Love.
Siku anataka kukaa na mume wake, sijui ajifurahishe. Anataka mchuzi na chapati, mchuzi wa kungumanga na chapati zake, namtengenezea.
Sawa sawa.
Ndio.
Package akipiga simu tu anatoa oda yake unaandaliwa.
Raha. Raha ujipe, hasa dunia ya leo. Usipojipa raha, akakupe nani mwingine?
Hakuna.
Na raha siku hizi zimebaki mtu na mkewe ndani kupeana raha.
Jipe mwenyewe.
Siku hizi hakuna yale mambo ya zamani utoke uende huku, yani raha chumbani tu.
Hamna sasa hivi hakuna vile vitu vya zamani.
Na sasa hivi watu wengi wana ile, huyu ana madeni na vikoba na nini, hata ute unawaishia. Yani mtu anakuwa mgumu.
Anakuwa mkavu.
Akiekwa anakuambia mwanamke mgumu, mkavu mpaka anachunika. Ute nao. Na ile chai pia inaleta vitu fulani, umoto moto, ujoto joto, mpaka inampa huo ute.
Mashallah.
Sana sana.
Mashallah. Kwa maana hiyo yoyote anahitaji anatakiwa apige simu.
Anapiga tu namba zangu za simu 0713 99 99 93. Naomba Mama Love Kungwi, le superwoman mwenyewe kabisa, ujua viwango chai.
Sawa sawa. Na sawa sawa. Kwa viwango.
Chai.
Sasa hivi tuna chai na chai pambe.
Chai imekwenda shule.
Hiyo inaruhusiwa kunywa hata kwenye mashughuli.
Ndio kwenye mashughuli wanaruhusiwa watu kunywa.
Sawa.
Shoga yangu sina la kukwambia, nitakupa umbea. Chai ile nilipika sehemu sehemu. Shoga yangu watu walinijia juu kama moshi wa kifuu.
Allahu akbar. Ilikuwaje?
Mjini pazito, tunagombeana riziki. Tunatoleana riziki kwenye mdomo nakwambia.
Kwenye mdomo ndio ilivyokuwa.
Lakini nikamshukuru Mwenyezi Mungu, ukasema mimi sina nini wala nini. Watu wakinipigia wakitaka tena chai nawapikia.
Jambo likaenda. Napeleka.
Mimi nipate pesa muhimu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Uombea tutapiga nje ya kamera huo.
Tutapiga kweli.
Tutapiga, hatuwezi kuacha hivi.
Hatuwezi kuwacha hivi hivi mkavu mkavu.
Lazima tupige.
Hatuachi.
Tutapiga nje ya kamera. Mama Love, zungumza na mabinti zako. Mwaka umeanza. Wengine wanasema kuolewa kwa mtoto wa kike akiwa anafanya kazi, hataki kuacha kazi, mwanaume anatakiwa amlipe ili aache kazi. Kila mtu anazungumza la kwake. Wengine wanasema mimi nitaolewa nikifika miaka 30. Wengine wanasema miaka 20 sio miaka ya kuolewa, ni miaka ya kula bata. Zungumza na mabinti zako.
Kwa kweli watoto wangu wazuri, hata kama mnafanya kazi, kuolewa muhimu kwa sababu unajiwekea akiba ya kesho, upate marafiki zako wa kesho. Marafiki wa kesho ni watoto. Sisi mama zenu pia tuliolewa na leo hii alhamdulillah na wajukuu zangu mashallah, nacheza nao.
Na fujo zikianza humu ndani sasa inna lillahi.
Zikianza fujo hatukai. Kwa hiyo ni furaha ya baadaye. Wewe sasa hivi unajiona umekuwa kijana, lakini kuna na baadaye unaweza ukakaa na mbwa na paka ndani ya nyumba.
Watoto wamepita kushoto.
Tena ukafuga mbwa, ukafuga paka, paka ukamuita jina Sanura, mwingine ukamuita sijui nani, ukawapa majina, lakini watabaki paka na mbwa.
Ukawapa majina.
Sio mume wala sio ndugu wala sio mtoto.
Naam.
Kwa hiyo oleweni watoto wangu wazuri. Huu mwaka 2026 umeingia nikiwa kwenye jiji la Mwanza.
Mwanza, kwenye harusi kule ulienda.
Nilikuwa na kitu kizito kinakuja, hata sitaki kukisema.
Mashallah, tutakisema kikifika.
Mwenyezi Mungu tu akituweke.
Mashallah, mashallah.
Lakini kitu kizito kinakuja inshallah biidhnillah.
Mashallah. Kwa uwezo wake Allah.
Watakiona tu watu, mimi hata sikisemi.
Tunasubiria. Tutasema likishafika tunalisema kama chai imefika tumeizungumza.
Naam. Kabisa kabisa sana. Kwa hiyo oleweni watoto wangu wazuri, na mwaka huu ni mwaka wa kufanya kazi, kusameheana, kama mlikoseana kusameheana, kutowekeana vinyongo.
Sawa sawa.
Unajua kinyongo kinakufanya wewe usiendelee.
Kweli.
Mimi mwanangu ningekuwa na vinyongo na watu, nisingefika hapa nilipo.
Usingefika hapa. Ni kweli.
Hapa nilipo kuweza kujilisha mwenyewe nisingeweza, lakini mimi kinyongo sina.
Ni kweli.
Mimi ukinipa moja na kulipa pale pale, kisha mchezo umekwisha.
Maisha yanaendelea.
Mimi kusema kweli, ukinikosea na kulipa.
Uweke pembeni.
Ukinikopesha na kulipa cash cash tena.
Kashkash hamna shida.
Sana tu sana.
Sawa sawa.
Yaani ukinipiga mkono wa kushoto sikupi na shavu la kulia. Nakupiga tena, mimi nakupiga huku na huku sasa.
Na kupiga na wewe. Umwachi mmoja.
Upate kujielewa kuwa unayemfanyia ubaya ni mtu fulani.
Mtu sawa sawa.
Lakini baada ya hapo sikuwekei kinyongo.
Unakuwa social.
Wala dhalina amina.
Amina. Sawa sawa.
Mimi niko hivyo.
Sawa, mimi mama niseme asante sana.
Haya, karibu sana.
Kuna mengi leo nimejifunza, na pia swala la chai nikiolewa itabidi upike kwa ajili ya mkweo.
Kwa kweli inshallah.
Inshallah khair. Bwana mtazamaji wa Mbengo TV, tulikuwa na Mama Love Kungwi na umesikia bwana kuna chai hapa, na hiyo chai wanakunywa wote, anakunywa mwanamke, anakunywa mwanaume. Jamani, anahitaji chai, anakuja kwa Mama Love, chai inatengenezwa, unatoa oda yako mapema, usichelewe kutoa oda. Toa oda mapema, chai itengenezwe, unaletewa, unafanywa delivery mpaka nyumbani kwako, ama wewe utakapotaka sasa kuipokea hiyo chai. Na umepata nafasi ya kusikia kile ambacho Mama Love amekiongea bwana. Diamond kapewa nafasi ya kuoa wake wanne, basi asiendelee kufanya zinaa, afanye nusura kwa hao wanne watatu walobaki. Sisi kama mawifi na mama mkwe hapa yupo, tutawapokea na tuko tayari nao. Wanasema tuko tayari nao vyovyote vile wanavyotaka. Mimi niseme tu asante kwa muda wako. Ulikuwa na mimi Laini wa Mbengo TV kuanzia mwanzo mpaka hapa mwisho. Asante sana.